Hapana. Kisha tufanye mazoezi, hawezi pumzisha mchezaji wakati hii. Inafaa wacheze mingi, wacheze vile vile, wacheze. Makambo mlimuona alitoka hapa mechi tulicheza na Costa. Makambo aliumia. Okay? Aliumia jana alifanya mazoezi miniti 10. Alipima, akaona coach, hapana inauma. Siwezi kamata nani risque, sijui mnasema riske kuweza kusema hapana jina Makambo acheze tu, no. Kwa kuona kama haifai kuendelea kuongeza tena maumivu, il fallait leo tumpumzishe siku mbili siku tatu, Makambo atasikia vizuri. Ngasa alikuwa na malaria wakati tunaanza mazoezi. Kesho ya machi tulicheza na Costa, alikuya wanampima iko na hii nani typhoid. Typhoid. Yeah. Typhoid. Bon. Nikamwambia sema kaa usifanye mazoezi, kesho utapima, upime kama ikaendelea vizuri naanza. Kesho yake alikuwa na tumbo la muuma, anakuwa diare nini. Bon, nikasema ukae chini upumzike. Kamsoko jana ilikuwa naye vile vile, tunafanya nani makona, tunatumika makona, anaenda kupiga kona, wakati anapiga chake naye mguu ikamuuma. Njo ile hatukupumzisha hata mchezaji mmoja, ilikuwa tu problem ya mwili ya maumivu. Deja kubadilisha goalkeeper, sinaliwaambiaka ile safari ya mbele. Goalkeeper sababu gani ya kucheza mechi ya kwanza? Goalkeeper anasafiri na national team. Okay? Anasafiri Angola, Uganda. Wanarudi Uganda, anafaa siku tatu siku nne aonekane. Apige simu aonekane. Hawezi cheza. Akucheza. Sababu gani? Ule goalkeeper tulimu punition. Hawezi cheza sababu kia mazoezi. Okay? Mechi ule anacheza, anafanya kosa moja katika goli tatu nani Stand aliingiza. Goli moja anarudisha. Psychologiquement, mentalement, mtu anafanya kosa ile, mechi inakuwa utamtosha wewe. Ni ukamtosha, unamuua. Unamuua. Me, fa umrudishe mechi na kuya. Goalkeeper ule mwingine, punition yake ilikuwa sababu ya kukuya mazoezi. Megisi ya kucheza ile match. Yetu tunatoka kucheza Costa. Me coach wowote anajua kama ule coach ule tulimufanya punition ile, si punition inaisha pita, match inafuata. Anapaswa cheza. Ndio maana anacheza leo. Unasikia? Haikukua sema huyu goalkeeper anapoteza fasi yake kwa Kindoki. No, angerudia national team, anakia mazoezi mpaka leo ni yeye ndio anacheza. Unasikia? Na ule goalkeeper angefanya ile kosa kubwa, tungewina bila kufanya kosa. Beno ndio angecheza. Na mimi namchezesha sababu gani? Sababu ya ile kosa kubwa, kwa kumpatia confiance ya kusema kama haiko sababu unafanya kosa ni kutoa. Kila siku tutatosha wachezaji, ukafanya kosa kesho na kutoa. Ukafanya kosa kesho kutwa na kutoa. Tutamalizia wapi? No. Ule mtoto anacheza namba 2, machi ya kwanza. Shalifanya makosa kubwa kumshindia goalkeeper.